Nite Madema au Dr. Maganga ni mtabibu na mtafiti wa tiba asili na tiba mbadala. Ndugu zangu, leo nimekuja kuwaeleza kwamba dawa ya kutibu maradhi aina yoyote yale ya ngozi, dawa ipo na dawa inapatikana. Unaumwa ugonjwa wa ngozi, unaathiri kama ya kubabuka, lakini unatokwa vipele, mapunye, visundosundo au chunusi, dawa zote hizo zinapatikana. Una michililizi katika mwili wako, dawa hizo zinapatikana ya kwenda kuondoa kabisa michililizi, lakini mabaka au makovu yanakwenda kuondoka kabisa. Una tatizo la pumu ya ngozi, dawa hizo zinapatikana kabisa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kukaa sawa. Dawa zetu ni nzuri, ni dawa ya kunywa pamoja na kupaka kwa matatizo yote ya ngozi. Tunatibu matatizo ya ngozi kwa ndani mpaka nje, yani ndio maana ya kupata dawa ya kunywa na ya kupaka. Unasumbuka na matatizo hayo, basi amini dawa inakwenda kupatikana kabisa. Lakini una tatizo la bawasiri, bawasiri ya ndani na ya nje. Yani ya nje ni ile inatoka kama mithili ya mgongo, dawa inapatikana, inaitwa bawasiri au mgoro. Dawa hiyo inapatikana kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini unasumbuka na maradhi ya mgongo, kiuno, unasumbuka na chango, nguvu za kiume zimekuwa ni tabu kwako, basi dawa zinapatikana. Utakwenda kutumia dawa na utakwenda kukaa safi kabisa na salama. Tuna dawa aina mbalimbali katika ofisi yetu. Tuna dawa za kusafisha nyota, kuondoa nuksi ya mikosi, mivuto ya biashara, mivuto ya mapenzi. Unahitaji kumvuta na kumrudisha mtu wako katika mahusiano, dawa zipo kabisa, zinapatikana. Unahitaji kutengeneza biashara yako iwe na mvuto mzuri ili uweze kufanya biashara vizuri, dawa hizo zote zinapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile una matatizo ya mashetani, majini, ndoto mbaya usiku unaota, dawa zote hizo zinapatikana. Fika ofisini Dar es Salaam Gongo la Mboto, utakwenda kupata tiba kabisa. Uko mikoani, uko nchi za nje, unahitaji kupata tiba ya kumrudisha mumeo, tiba kwa niaba ya kutibu maradhi yako ya ngozi, ugonjwa wa ngozi, dawa hizo zote zinapatikana, utakwenda kutumiwa kabisa kokote kule ulipo. Lakini pia unahitaji kuweka sawa biashara yako, unataka kuweka sawa mwili wako.